Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. So guys, nimekuwa nikipita pita hivi kwa social media, YouTube, TikTok, Instagram. Yeah, nikifuatilia msanii wangu mwenye nampenda sana, my best artist in East Africa, Diamond Platnumz. So I don't like how people are talking about him. I don't know kama ni ukweli ama ni uongo, but vile wanamwongelea si vizuri. Kwa sababu gani mtu afanye bidii yake kivyake alafu kuje uinsist kwa social media ati yeye ni Freemason, I don't know nini, alijiunga na vyama vya mashetani. You see, like why? Mbona? Okay, hata kama ni ukweli, hata kama ni uongo, but why keep on insisting, keep on recording videos that kumchafulia jina ati ni Freemason, Illuminati, sijui akona cheo kwa mafreemason, sijui akona degree nne, sijui ni tano, eh? Nafanya watu wanamchukia bure and is contributing very well kwa industry ya mziki. Personally, I don't see his bad side. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa amejituma sana kwa industry ya mziki. Tunakumbuka hata kabla hata YouTube haijaanza alikuwa anazungusha makaseti, alikuwa anatoa ngoma kina Kamwambie, hmm? Nenda kamwambie, aha, jinsi ninavyompenda Ami, aha. Kina ile ngoma yake ya vipi mizigo umeshaweka tayari, aha, sijechelewa kaja acha na gari, aha, basi jikaze usilie mpenzi, ah, mi nitarudi niombe kwa Mwenyezi, ah, zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha pale ninapokosa hata cha kutafuna, miro yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina, nakuonea na huruma, bora niende mjini kusaka tuma, kama mtoto akinililia, eh? Nakwambia like Diamond amejituma hata wakati wa kidogo dogo, eh? Mwenda wazimu kaingia tangu nasemana kutwa viguru njiani, majirani wote wamekuchoka, useka nyumba za fulani, we mtu gani usojua kutongoza ukakata. Yaani Diamond amejituma, hata sasa tunaweza ona tu amejituma. Tatizo kwetu Mbagala, hapo nyuma mbele shalala. Tatizo kwetu Mbagala, kwa kuona mapenzi siwezi.